Waliokuwa wafanyakazi wa Kai Hoteli iliyokuwepo Nungwi maeneo ya Kibondeni Mnarani hapa visiwani Zanzibar wamlalamikia Munir ambaye ni meneja wa hoteli hiyo kwa kutoka nje ya makubaliano yao ya malipo kutoka kima cha mshahara walichokubaliana na kulipwa kima cha chini cha mshahara huo. Mbali na hayo, madhila na mateso mbalimbali waliokuwa wakifanyiwa wafanyakazi hao katika hoteli hiyo. Mara baada ya malalamiko hayo yaliyotolewa na waliokuwa wafanyakazi wa hoteli hiyo, Mshindo TV na baadhi ya wanahabari wamefika kwa wafanyakazi hao ili kusudi kuweza kuzungumza na kujua mkasa mzima wa tukio hilo.
Mimi ni mfanyakazi mmoja ambaye ndio kuwa nafanya kazi pale Kai iliyokuwepo Nungwi. Na katika kufanya kazi pale tulivyokuwa tunafanya interview, ilikuwa kuna bosi mmoja anaitwa Ibra, alitufanyia interview tukakubaliana mshahara. Alafu baada ya kukubaliana mshahara akatuambia baada ya mwezi mmoja mshahara tuliokubaliana tutalipwa ule ule, lakini tukaa baada ya mwezi mmoja alipokuwa tunafanya kazi pale akaondoka. Baada ya kuondoka tukawa tunapewa mshahara ambao sio tuliokubaliana. Baada ya kuondoka yule meneja Ibrahim pale, akaja meneja mmoja anaitwa Muniri. Huyo meneja mmoja ambaye anaitwa Muniri anatoka katika kibangalo kimoja kinaitwa Zanzibar. Akaja pale, baada ya kuja pale akatuvurugia mambo yote. Ikawa hapo tunakaa hapo hatuli kwa wakati, hakuna chai, hakuna cha mchana, hakuna chochote. Tukimwambia malalamiko anapuuza, anasema yeye hana pesa. Tukimrejea Mr. Ibrahim anasema yeye pesa kashampa Muniri. Alafu hivyo hivyo kuna baadhi ya vitu anavifanya pale vya udhalilishaji. Wanakuja watu wanawafanyia interview, akisha kuwafanyia interview anawapandisha juu huko, kuna gorofa moja juu huko, anawapandisha huko, anawafanyia udhalilishaji, wanatoka pale wale watu wanalia. Ukiwauliza vipi, wanakwambia wanaondoka hawajielezei vizuri. Wengine atakwambia mie nakuajiri nitakulipa pesa yako ile ile tuliyokubaliana, au nitakupeleka section ambayo unaitaka. Kwenda na kurudi hakupeleki section unayoitaka, na pesa yako ya udalali ushatoa kashachukua, na pesa hakulipi kwa wakati. Halafu tunakaa chumba kimoja watu 10 au 15 au zaidi ya 15 kwa sababu tupo wengi na wanawake. Na hicho chumba ambacho tunachokuwa tunalala kina choo umo umo, hakina dirisha, na maji ya kunywa sie stafu pia mtihani, tunakunywa maji ya chooni, tunakoshea vyombo huko huko chooni. Tukilalamika wanasema hakuna chochote kinachokuwa. Na huyo Muniri kama Muniri tushamlalamikia sana, lakini bado Warabu kwa Warabu wenyewe wanapendana. Alafu sasa hapo hapo tukwambia tupeni mkataba, tupeni mkataba, anasema hawatupi mkataba kwa sababu hawajajua nani na nani watakaa naye mule ndani. Alafu hapo tena ndo wataanza kutoa mikataba. Hatujaripoti popote kwa sababu ilikuwa hata huyo sheha yenyewe hatumjui, hata huyo naibu wa sheha hatumjui. Na halafu ilikuwa hatutoki nje, ukiingia humo ndani ndo ushaingia. Akaja huyo Muniri akaleta mpango wake wa gate pass, tukawa tunatoka kwa gate pass. Ikifika saa 10 muda kutoka stafu anakimbia anaondoka, hataki kukaa pale, akasaini ile gate pass ukaondoka. Na hivyo ukitoka unaandika unatoka muda fulani unarudi muda fulani. Mie nimeondoka mwenyewe kwa sababu mie ni mjane na nina mtoto mmoja, na huyo mtoto mmoja hawezi kujishughulikia kwa sababu anakaa peke yake. Siwezi kulala kule kule, ilikuwa nastahimili hapo mwanzo, lakini nilipopata chance nyingine nikaondoka. Utaratibu ni kulala kule kule, lakini kuondoka inawezekana. Unaweza ukaondoka mchana wa saa 10 ukarudi asubuhi saa 12 au saa 1. Udhalilishaji upo, ingawa sio kwangu, lakini kwa wenzangu. Kuna wengine wanakuja pale, huyo Muniri anawafungia ofisini kwake, anawagusagusa makalio, nitakupa kazi mie, nitakupa kazi, kwenda na kurudi hakuna kazi wala hakuna bazi. Kitu cha kufanyika, sheria ichukue mkondo wake. Huyo Muniri kama hakukamatwa, kama wakushikwa, kama hakufanywa kitu chochote, akamatwe, aambiwe watajiharibia au washajiharibia. Kile kibangalo ni kizuri na kipo pazuri na kinaingiza wageni kila leo, lakini kashajiharibia kwa tabia yake mbaya.
Mimi pia nilikuwa miongoni wa wafanyakazi wa Kai. Kusema ukweli, mle ndani tulikuwa tunapitia mambo mengi sana, hususan wafanyakazi, kwa sababu yani sisi kama wafanyakazi kwanza hatuna haki yoyote ya kujitetea, hatuna haki yoyote yani hatupewi priority yoyote pale kazini.
Tukianzia kwenye swala mfano kama la shifti, sisi ni wanawake, kulikuwa kuna meneja mmoja aliletwa, yeye yani wana kama ushindani baina ya sisi wafanyakazi pamoja na wao management yao. Tukianzia mfano swala la shifti, tulikuwa tunafanya kazi masaa hata zaidi ya 8, na pia hatupewi muda wa mapumziko, yani hatupewi off days. Tulikuwa tunafanya kazi, sometime unaambiwa uingie kazini kuanzia usiku, tena mwanamke unaambiwa uingie saa 4 ya usiku utoke mchana saa 9. Ukijaribu kujitetea unaambiwa kama huwezi kazi, yani sio kama huwezi, kama huwezi kuingia shifti basi wewe uache kazi. Kwa hiyo tulikuwa hatuna uhuru hata wa kujitetea. Jambo jingine kwenye swala la kulala, chumba kimoja tulikuwa tunalala watu zaidi ya 10. Vitanda vilikuwepo viko 10, lakini wafanyakazi tulikuwepo zaidi ya 10, chumba kimoja. Hakuna dirisha, maana haturuhusiwi kufungua dirisha kwa sababu tukifungua dirisha inasemekana sauti inatoka nje. Wasichana sisi watu zaidi ya 10, hamna sehemu ya kulala. Mtu unasubiri mtu atoke, wewe ndio upate kujiegesha. Saa nyingine watu wote wanakuwa wamo, kama wamo mtu unapangiwa shift ya usiku mwanamke, ambapo kitendo hicho sio sawa. Kingine tulikuwa hakuna hata sehemu ya kuoshea vyombo kwa pale kazini. Mkimaliza kula eti unaambiwa chombo ukioshe chooni, ambapo sio haki kabisa. Utaosheaje mtu chombo chooni? Haturuhusiwi kwenda jikoni. Jikoni kama unaenda kuchukua chakula tu, na jikoni mfereji upo, haturuhusiwi. Kuna mwenzetu mmoja aliwahi kwenda huko jikoni akakutikana, akapigwa picha, akafukuzwa kazi. Yaani wao swala la kumfukuza kazi mtu hawaoni shida, yani hawajali hasa.
Naye katibu wa sheha wa shehia ya Kiungani Nungwi, ndugu Khatibu Kombo Bakari, akiri kwa kuwepo kwa malalamiko hayo ya wafanyakazi katika mahoteli kama anavyoeleza.
Kwenye masuala haya ya udhalilishaji kwenye mahoteli yetu kwa baadhi ya wafanyakazi, ni kweli huwa yanalalamikiwa sana, na kwa upande wetu sisi huwa tunachukua hatua zinazostahiki. Hatua za hoteli hii kwa kweli naanza kusikia, ila kiuzoefu kweli haya mambo yamo kwenye mahoteli yetu mengi haya, na wakati mwingine labda meniombe tu, hasa kwa upande wa serikali, inabidi tuwe makini zaidi, hasa serikali kuu, kwa sababu wakati mwingine ni makosa yetu sisi watendaji wa kati na wa chini, huwa tunayafumbia macho haya mambo kwa ajili ya maslahi yetu, na hichi ndicho ambacho kinachangia zaidi kuwepo masuala haya. Tatizo linaweza kuwepo kweli, na hata kama mimi nisingekubali kwamba tatizo lipo, sijawahi kusikia mimi kama kuna mtu mahakamani kapelekwa mahakamani akaambiwa wewe umefanya jambo fulani kwa rahisi, akakubali tu moja kwa moja nimekubali. Hiyo si urahisi popote. Yeye kama ni manager au nani, anaweza akakanusha akasema kweli halipo hili jambo na hajaliona, na inawezekana kwa sababu yeye si mlengwa mkuu wa hili tukio. Kuna mtu kanalengwa, inawezekana yeye hajalijua kweli, lakini inawezekana pia akishalijua, lakini hawezi akakubali moja kwa moja kwamba lipo. Sisi kwa uwezo wetu tunaweza tukafanya kila linalowezekana ili wapate haki zao, lakini kwa mazingira yetu ni hatua ya mwanzo, ni step ya mwanzo tu. Kuna step ya pili na ya tatu, na hapa penye step hii yangu ya mkwaza hii yangu mimi ya pili na ya tatu, hapa pana mazingira tofauti na yani, ninachoomba mimi serikali iwe makini sana, na wakati mwingine tujitahidi kuhusiana na masuala ya wananchi wetu, hasa wanaofanya kazi humu sehemu za mahoteli humu.
Kwa upande wake Walidi Samir, ambaye pia ni meneja wa sasa wa hoteli hiyo ya Kai, amesema kuwa toka alipofika katika hoteli hiyo na kuanza kufanya kazi zake hakuna vitendo vilivyojitokeza katika hoteli hiyo, na anayelalamikiwa kwa vitendo hivyo ambaye ni Munir anamwamini sana na hawezi kufanya vitendo hivyo vya kikatili, kwani ni mtu kutoka nchini Egypt, nchi ambayo iliyokuwa ya Kiislamu. Walidi Samir ameendelea kwa kusema kuwa Pindi mtu atakayeacha kazi ni wajibu wake kulipwa stahiki zake zote za mshahara alizokuwa akidai, na endapo atakapoona vitendo hivyo vya udhalilishaji kwenye hoteli hiyo atachukua hatua za kisheria, kwani vitendo vya udhalilishaji sio vizuri kufanyiwa kwa binadamu. Akitoa elimu kwa niaba ya kamishna wa kazi, afisa wa kazi kutoka Wizara ya Kazi na Uwekezaji, ndugu Mariam Juma Simai, amewataka waajiri na waajiriwa kuweza kufuata sheria zilizowekwa ili kuepukana na migogoro isiyokuwa ya lazima.
Miongoni mwa majukumu yetu ya Kamisheni ya Kazi ni kufanya ukaguzi katika sehemu ya kazi, lakini pia tunatoa elimu za sheria za kazi katika taasisi na kupitia vyombo vya habari, lakini pia tuna vyama vya wafanyakazi ambavyo vinasimamia hawa wafanyakazi. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zetu ni kuhakikisha kwamba sheria za kazi zinafuatwa. Kama kumetokea changamoto katika sehemu ya kazi, kwa hiyo tunaenda kutoa ushauri kwa waziri na kamishna wa kazi. Kuhusu ile lalamiko ambalo mnalizungumza kwa ofisi ya Wizara ya Kazi bado halijaipokea. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo mtu anapofika na malalamiko au migogoro yoyote ya kazi anatakiwa alifuatilie. Kwanza tuna ofisi zetu kwa upande wa migogoro tuna ofisi zetu za mikoa kwa kila mkoa, kwa Unguja na Pemba. Kwa upande wa kaskazini tuna ofisi zetu pale kwa mkuu wa mkoa, na kusini tuna ofisi pale pale ofisi kwa mkuu wa mkoa, na mjini magharibi na kaskazini Pemba na kusini Pemba. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa na migogoro, kwa hiyo anatakiwa aripoti katika sehemu hizo. Na ikiwa ofisi hizo hazifahamu, anaweza kuja hapa makao makuu Mwanakwerekwe na kuleta hayo malalamiko yake na migogoro yake na kupewa mwongozo sahihi juu ya hicho ambacho anakilalamikia. Lakini ikiwa pia hana mgogoro, anatakiwa pia aje hapa kwa kupata ile elimu, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kuvifahamu. Kwa sababu kuna watu wanakuwa wanatoa malalamiko, lakini kuna si malalamiko pengine inakuwa. Kwa sababu tunapozungumzia migogoro, kuna migogoro ya haki na migogoro ya maslahi. Kwa hiyo tunatizama hichi anachokilalamikia na akilalamika ni haki au ni maslahi yake binafsi. Kwa hiyo kwa hilo tatizo ambalo limetokezea, tunaomba hao wafanyakazi waripoti katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kaskazini ili tatizo lao liweze kushughulikiwa. Unatakiwa mtu aandike kwa kamishna wa kazi, kamisheni ya kazi Zanzibar, ailete makao makuu hapa, na kamishna wa kazi ataiteremsha kwa afisa husika kutokana na ule mkoa ambao mtu analilalamikia. Lakini kwa migogoro ya kazi kuna vitengo vyetu vya usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi. Kuna fomu maalum pale anatakiwa afike katika mikoa hiyo ambayo nimeitaja. Kwa hiyo atajaza fomu kwa maelekezo ambayo atapewa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.